Tunazima zote, tunawasha moja EFATHA TV, na kazi yetu ni kuhakikisha tunauleta ulimwengu kwa Yesu. Hello popote pale ulipo, uwe Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, hii ni EFATHA TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam. Sauti ya dhahabu, sauti ya mtangazaji wako Benjamin Kusenge, MC Kuse, ndio hipo hewani kuhakikisha inakuletea mambo mazuri tuliyokuandalia katika kipindi pendwa Days of My Youth Domi. Ndio muda huu. Karibu sana sana. Hapa huwa nakuwa na mwenzangu Veis Edward katika kusogeza gurudumu hili la saa moja. Ukiona sisi tumependeza, basi tumependezeshwa na Georgium Classic Wear. Hawa wanapatikana Manzese pale, ulizia Manzese Plaza, pandisha floor ya pili, duka kubwa, utakutana na duka limeandikwa Georgium Classic Wear. Sogea hapo, ndio pana nguo nzuri aina zote. Using'oke wala usibanduke. Days of My Youth ndio inaanza muda huu. Cha kusii tu ni kuhakikisha hautoki kwenye skrini yako, sauti iwe juu, sikiliza vizuri. Karibu sana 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 sana. Tupate mapumziko mafupi and then tukirudi hapa tutakuwa na Inside Domi. Yes, tumerudi tena na hii ni Inside Domi. Siku ya leo kijana mwenzangu, nikwambie nimekuandalia zawadi, zawadi nzuri sana. Zawadi hii inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi Mungu angekutokea hapo ulipo wewe kijana mwenzangu, akakwambia omba lolote, wewe ungeomba nini? Maajabu yapo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Sulemani alitokewa na Mungu akaambiwa omba lolote nikupe. Sulemani yeye aliomba moyo wa kupambanua mema na mabaya. Hakutaka Ferrari, hakutaka Lenji, hakutaka Harrier, hakutaka V8, hakutaka gorofa. No, alisema Mungu, naomba unipe moyo wa kutambua, kupambanua mema na mabaya. Ngoja tusome ile Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani katokewa na Mungu katika ndoto usiku, ameambiwa omba lolote nikupe. Yaani Mungu anamwambia Sulemani. Sulemani aliomba nini? Ngoja twende Wafalme wa Kwanza 3 mstari ule wa 9 tuone Sulemani yeye alisema anaomba nini. Sulemani yeye alijibu hivi, Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 9, alimwambia Mungu, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Yaani Sulemani aliomba tu moyo wa kupambanua mema na mabaya. Kijana mwenzangu, hivi ungekuwa ni wewe kweli ungeomba wewe moyo au wewe ungechagua vitu vya hii dunia? Ngoja sasa tuone Mungu alimpa nini. Tutakwenda kutazama Mungu alimpa nini pale kwenye kitabu hichi hichi cha Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 13 pale. Sasa hapa ngoja tuangalie Mungu alimpa nini Sulemani. Wafalme wa Kwanza 3 ule mstari wa 12 hadi 13, tutasoma pale kiundani zaidi. Biblia inasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Mstari wa 13, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahali, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Mungu wa ajabu jamani, Mungu ni wa ajabu sana. Sulemani aliomba moyo wa kupambanua mema na mabaya. Mungu akampa moyo wa hekima na akili. Lakini pia akamwambia kwenye ule mstari wa 13, na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata pata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Yaani Sulemani baada ya kuomba moyo wa kupambanua mema na mabaya, Mungu alimpa moyo wa hekima na akili na akamwambia kwamba hata yale usiyoyaomba nitakupa. Kijana mwenzangu, hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuamua ama kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa nini Sulemani hakutaka kuomba vitu vya hii dunia? Aliomba hekima kwa maana hekima ndio utajiri, na ndio maana Mungu alimpa moyo wa hekima na akili, na akamzidishia, akampa mali na fahari.
Nataka nikwambie kijana mwenzangu, hekima ya Mungu ndiyo muhimu kuliko kitu chochote kile. Kwa sababu ukiwa na hekima ya Mungu utaamua jambo lako kama vile Mungu anavyotaka. Utatenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Sasa utaniuliza, hekima ya Mungu utaipata wapi? Hekima ya Mungu utaipata kupitia kuomba. Sulemani aliomba. Hata wewe kijana mwenzangu, omba hekima ya Mungu iwe pamoja na wewe. Hekima ya Mungu inapatikana kwa kusikiliza neno la Mungu, kwa kutii yale mafundisho ya Mungu, kusikiliza yale mashauri ya wazazi. Hekima ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Kwa maana hata Biblia inasema isiwe wasikiaji tu wa neno bali muwe watendaji. Hekima ya Mungu pia utaipata. Kuna baadhi ya marafiki lazima uachane nao. Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali marafiki wapumbavu utaumia. Nikwambie kijana mwenzangu, popote pale ulipo, hekima ya Mungu ndiyo jambo la muhimu kupita kitu chochote kile duniani. Hekima ya Mungu ndiyo utajiri. Ukiwa huna hekima ya Mungu, mambo yako utafanya, hata mambo mengine yatakuwa hayampendezi Mungu. Unataka mambo yako yakunyokee? Unataka elimu yako isonge mbele? Unataka biashara yako isonge mbele? Chagua jambo moja, omba hekima ya Mungu. Ukiwa na hekima ya Mungu, hekima hiyo ya Mungu ndio ambayo itakufanya usonge mbele, kwa maana utatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na baba yetu katuambia huu ni mwaka wa kutenda mapenzi ya Mungu. Sasa huwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama hauna hekima. Omba Mungu akupe hekima ili kila jambo unalolifanya ufanye kwa kumpendeza Mungu, ufanye kama vile Mungu anavyotaka. Mungu anakupenda sana na ndio maana amekuletea hili neno siku ya leo. Uelewe tu kwamba kijana, kuna vitu vingine ni lazima hekima yake ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Yaani hekima ya Mungu ikuongoze katika maamuzi yako, hasa katika kipindi hichi cha ujana. Sulemani aliomba hekima. Sulemani aliomba moyo wa kupambanua mema na mabaya. Mungu akampa moyo wa hekima na akili, akampa mali na fahari. Nikwambie kijana mwenzangu, omba hekima ya Mungu. Katika hekima ya Mungu ndiko kunako mafanikio yako. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako wewe kijana, ndipo pale unapofanikiwa. Kwa maana kila jambo unalolifanya utafanya kama vile Mungu anavyopenda. Kila jambo unalolifanya utafanya kama vile Mungu anavyotaka, sio kama wewe unavyotaka. Katika mwaka huu 2026, mwaka wa kutimiza na kutenda mapenzi ya Mungu, hakikisha unaomba hekima ya Mungu. Maana ukiwa na hekima ya Mungu ndio utatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hii ndio zawadi niliyokuandalia siku ya leo katika Inside Domi. Mungu akubariki sana kijana mwenzangu. Kufikia hapa nikwambie tu using'oke kwenye skrini yako. Twende mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa na verse kwenye Days Talk.
Yes, na hii ni Days Talk ya Domi. Hapa ndipo ambapo tunahabarishana, tunafundishana. Sasa sana ule mstari wetu unasema kuwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Hatimaye siku zilizo nzuri zimewadia. Vijana tunakumbushana ni namna gani tuenende katika zile siku nzuri za ujana wetu kabla majuto au vitu vibaya havijatufikia. Hivyo basi mimi na wewe tuko hapa, mimi niko hapa kwa lengo la kukuhabarisha, lakini pia kukuelekeza kijana mwenzangu njia nzuri ya kumcha Muumba wako siku za ujana wako. Lakini kabla tujaendelea mbele, mimi nikutakie tu heri ya mwaka mpya. Unajua mwaka umeisha, lakini huu mwezi wa kwanza wote ni mwezi wa kutakiana heri ya mwaka mpya, kwa sababu si kwa nguvu zetu wala uweza wetu, ni kwa uweza wake yeye atupae pumzi na uhai. Kila siku tunaiona tena siku njema, siku nzuri, kwa sababu wengine walitamani kuiona hawakupata iko kibali. Mimi na wewe kijana mwenzangu tumepewa uhai. Kwani tusimshukuru Bwana eh? Kwani tusimwambie Baba asante kwa uhai huu, asante kwa zawadi hii ya uhai, kwa sababu wengi walitamani hawakuipata. Mimi ni nani? Basi ninakushukuru. Ni siku nyingine tena ya Ijumaa tulivu sana, tuko hapa kuhabarishana kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na siku ya leo mimi nakupa muendelezo tu wa ile semina yetu kutokea pale pale Kimara. Tulijifunza vitu vingi sana, na wiki iliyopita tulijifunza juu ya habari ya kijana na uchumi, na tukaona kwamba kijana afanye nini ili aweze kutoboa Kwenye swala la uchumi kuna kuanza mapema, lakini pia kuna kujifunza na vitu kama hivyo alivifundisha. Sasa siku hii ya leo mimi natamani tuende tukamsikilize mnenaji ana nini cha kutuambia katika hii siku ya pili ya semina ya vijana. Acha tuende tukamsikilize, alafu tutarudi hapa kuchukua baadhi ya vitu vile ambavyo wewe umevichukua na mimi nimevichukua, tutaenda kuviongelea hapa. Vinatufundisha nini, lakini pia tufanye nini kama mnenaji atakavyoenda kufundisha. Twende tukamsikilize.
Umuhimu wa sheria ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitaenda kugusia sana sana kwenye sheria ambazo zinahusu nyie vijana. Lakini kabla ya yote lazima tujue kwamba Mungu yeye ndiye mwanasheria wa kwanza. Sisi tunatumika huku duniani lakini tuko chini ya Mungu. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Mungu ndiye mwanasheria wa kwanza. Maana ya kuanza kuifanya hii kazi, kila sehemu ameweka sheria. Tukienda katika Walawi 19 mstari wa 37, nitasoma. Zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana. Mathayo 7 mstari wa 24.
Inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Vyote vinasema shikeni sheria yangu.
They have all said,
Shika sheria yangu. Maanake kwamba usiposhika sheria huwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote, na usiposhika sheria maanake kwamba kuna adhabu au kuna vitu ambavyo vitakavyokupata kwenye maisha yako. Kwa popote pale ambako unaishi, cha kwanza lazima ushike sheria. Ndio maana mwanzoni nikasemaje, Mungu ndiye mwanasheria wa kwanza. Na katika hata ambavyo alikuwa anafanya kazi zake,
when we look upon
tukienda katika Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 6 hadi wa 27,
Deuteronomy 5, 6:27,
pale tunaenda kuona amri 10 za Mungu.
the commandments of God,
Na katika hizo amri 10 za Mungu
and those 10 commandments of God,
ndiko msingi wa sheria ulipoanzia.
there is foundation of the laws.
Hakuna sheria yoyote duniani iliyotungwa
There is no any kind of law in the world
ambayo haijatokea pale.
that created that was not from that one.
Anaposema usiibe,
When you say that shouldn't steal,
maana ukiiba kuna sheria ambayo inakupata sasa katika nchi yetu.
means that when you steal, there is a certain law that will go against you.
Aliposema usizini,
When you say that you shouldn't do adultery, when you do adultery,
ukizini kuna sheria ya kuzini ambayo utakubana.
there's a certain law that will
Mungu aliposema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako, manake hivi usimtendee ubaya jirani yako. Ukitenda ubaya kwa jirani yako,
neighbor, law will stand against you.
sheria itakubana. Ukimtukana jirani yako, sheria itakubana. Manake kama wewe
If you love your neighbor as how you love your soul,
unampenda jirani yako kama unapenda nafsi yako, hautamtukana, hautamtendea mabaya.
you won't do bad things to her or him.
Ukifanya hivyo, manake unaenda kinyume na sheria za Mungu.
When you do that, you'll be going against the laws of God, the commandments of God.
Na sheria ya Mungu ambayo sisi ndio imetupa misingi ya kutungwa sheria katika kila sehemu ambazo tunazoishi.
And the laws of God are the foundations of the laws which we do follow them in our daily lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Twende tukasome Warumi 13 mstari wa kwanza.
Romans 13 verse 1. Neno la Bwana linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kila mtu atii mamlaka iliyo juu yake.
Everyone should follow the authority that's above him or her.
Kila sehemu unayoishi kuna sheria ambayo wewe inakuguide pale.
In any place you live, there is a certain law that guides you.
Lazima utii ile mamlaka.
You have to obey upon it.
Yaani kama una namna ya kuipinga, kuna namna ya kupinga hiyo mamlaka.
Amen.
Amen.
Huwezi ukasema kwamba labda mimi simpendi mjumbe wangu.
You cannot say that you do not love the messenger.
Huwezi ukaamka ukaenda kumuua.
You cannot go to kill him or her.
Kuna namna ya kumtoa kwenye ile nafasi yake aliyopo.
There is a certain way to remove him or her in that position.
Hiyo ndio misingi ya sheria.
And that's the foundation of the law.
Amen. Tunakuja kwamba kwa nini sheria iliwekwa?
Now you have to know why the laws were created.
Kwa nini sheria zilikuwepo?
Why the laws were there.
Tusome Mithali 21 mstari wa 2.
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo.
Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake. Umepita barabarani
Any kind of way is good upon his or her own eyes.
ukaona kuna lakini kile kiti kiko ndani ya
When you pass along the road, then you see a chair, it means that it's upon a certain area of that person, another person.
nichukue hiki kiti nipeleke nyumbani kwangu. Hiyo imekupendeza machoni kwako wewe. Amen. Lakini katika machoni mwa Mungu pale umefanya kosa.
In case you take that chair, be going against the will of the Lord.
Sio cha kwako. Sasa ili kila mmoja asifanye lile ambalo yeye anatamani kulifanya, ndio maana sheria zikawepo. Amen.
Now, so that not anybody can do anything according to what he or she wants. That's why laws were being created.
Sasa katika somo letu la leo nimeandaa vipengele vinne.
In this session of today, I've created 4 points. I've prepared 4 points.
Kipengele cha ndoa, kipengele cha mahusiano,
The point of relation, the point of marriage,
kipengele cha kazi,
the point of work,
tunasema na tabia binafsi. Sasa nataka tupitie huko kwenye hizo sheria tuone.
and character. Okay, let's look upon the laws.
Manake ili eneo ndo vijana wengi sana tunapata shida.
Because in this place, a lot of youth, we get a certain challenge.
Tunaanza na sheria ya ndoa.
We start with the law of marriage.
Nini maana ya ndoa?
What's the meaning of marriage?
Katika Biblia ukisema Mwanzo 1 mstari wa 27,
In Bible, in Genesis 1:27, Mwanzo 1:27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke na sio vingine.
Which is the connection of a man and a woman, and not otherwise.
Amen.
Amen.
Ndoa ni muunganiko kati mwanamke na mwanaume,
It's the connection between a man and a woman,
na sio mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume.
and not a woman to a woman or man to a man.
Sasa tukienda kwenye sheria ya ndoa ya mwaka
Now, when we look upon the law marriage,
1971
1971,
section 9,
section 9, kipengele cha 9,
George naomba tusomee.
Judge, read for us.
Section 9, meaning of marriage.
Maana ya ndoa.
Section 1, sub 1. Yani kipengele.
Kipengele cha kwanza, kipengele kidogo cha kwanza.
Marriage means the voluntary union of a man and a woman intended to last for their joint life.
Ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke kwa kusudi la kukaa pamoja katika maisha yao yote.
Subsection 2.
Katika kipengele kidogo cha pili,
A monogamous marriage is a union between one man and one woman to the exclusion of others.
ndoa ya mume,
Amen. Kwamba ni ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke, sawa, wakiwa wameungana kwa matakwa wao wenyewe.
amen, is the connection between a man and a woman
Amen.
that being connected by their own decision.
Kwa cha kwanza, ili ndoa iwepo lazima iwepo mwanamke na nani?
So the first thing, so that marriage can be there, there must be a man and a woman.
Mwanaume. Lakini sheria imeenda mbali, imesemaje kwenye section 13(1)?
But the law says that section 13,
Inasema ndoa, ili mwanamke aweze kufunga ndoa lazima awe na umri wa kuanzia miaka 18.
for that a woman, for woman to get married should have age of 18 and above.
Amen. Kwa Kwa hiyo hiyo vijana lazima muwe nayo. Cha kwanza, ndoa ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke.
Thing. Marriage, the connection between man and woman.
Cha pili, lazima umri uanzie miaka mingapi?
Second, the age of a woman should start from 18 and above.
18. Lakini cha tatu, lazima kuwe kuna makubaliano, ridhaa yako wewe mwenyewe,
The third thing, there must be the decision of the both people to be together,
na sio kwamba ulazimishwe na baba au ulazimishwe na mama.
to be forced father nor mother.
Lazima wewe useme kwamba mimi nimempenda huyu, nataka nini? Nifunge naye ndoa.
So for I to get married that person.
Lakini kuna misingi ya ndoa ili uweze kuendelea kuwepo.
But the foundation of marriage, for the marriage is,
Kuna misingi ya ndoa ili uweze kudumu. Kisoma Waebrania 13 mstari wa 4.
when we read Hebrews, Waebrania 13 mstari wa 4 inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndoa iheshimiwe na watu wote.
Marriage should be respected by all people, Bible has said.
Biblia imesema hivyo. Lakini tukija kwenye sheria ya ndoa,
But when we go to the law of marriage,
kifungu section 107
kifungu 107,
pale imeelezea
it is explained
kwamba ndoa inakaa kwenye misingi gani
the marriage should stay in which kind of foundations
na kikifanyika nini ndoa inavunjika.
and what should be done
Mojawapo ni uzinzi.
for the marriage to be broke among the partners. One of the things is adultery.
Lakini
But
cha pili,
the second,
pale aidha mume au mke anapomtelekeza mume wake au mke wake.
when the wife or husband
Kivipi sasa?
has left either,
Hili vijana linawahusu sana.
this concerns the youth.
Unaondoka, unamwacha mke wako, unaenda kutafuta maisha.
When the man leaves the wife and goes to look for the development of the life,
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unapatikana,
first or second year passes, I mean,
mwezi wa tatu upatikani,
first, second month, you're not reachable.
unapigiwa simu hupokei,
When you're being called, you don't answer.
hatujui ulipo.
We don't know where you are.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, ndoa inaruhusiwa kuvunjwa
First year, second year, third year. Marriage is being allowed to be broken
kwa sababu wewe haupo.
because you're not there.
Lakini ili uoe lazima ujue kutunza.
But for you to marry, you should know how to take care.
Huyu mwanamke anatakiwa kuhudumiwa.
This woman should be taken or take care of.
Ukikosa kumhudumia mwanamke wako, unakosa kuhudumia watoto, ndoa inavunjwa.
You cannot take care of the woman or the children, then the marriage is being allowed to be broken.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Vijana ambao mko tayari kuoa, mnanielewa vizuri?
The youth who are ready to get married, do you understand?
Kwa hiyo lazima ukubali wewe kama kijana unapoingia kwenye ndoa, agana na yote, amua kukaa kwenye ndoa.
So you should accept, you as the youth, when you enter the marriage, you should take the forward to whatever the thing, and you decide on standing the marriage.
Kuna tabia mnasema kwamba ndoa za Kikristo hazivunjiki, sivyo?
There's this saying that the Christian marriages cannot be broken.
Kama Marko 10 mstari wa 9,
As in Mark 10 verse 9, Marko 10 mstari wa 9, neno la Bwana linasema, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
alichokiunganisha Mungu
What God has connected,
mwanadamu asikitenganishe.
a human shouldn't disconnect.
It's very true. Ni kweli kabisa maneno ya Mungu.
It's true what God has said.
Lakini soma tena Marko 10 mstari wa 2 hadi wa 5.
Marko 10 mstari wa 2 na 3 unasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu na aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe.
Asante. Biblia inasema hivi, kwa ugumu wa mioyo yao talaka iliruhusiwa.
Bible says, because the heart,
Kwa ugumu wa mioyo yao talaka iliruhusiwa. Hapo sasa ndipo sheria inapokuja ya kuvunja ndoa. Usipowajibika kwenye ndoa yako,
if you're not responsible in your marriage,
ndoa inavunjika.
marriage is allowed to be broken.
Ukisoma kwenye ile section pale ameelezea vitu vingi sana.
When you read that section, it has explained a lot of stuff.
Kwa ili uweze kufanikiwa,
So for you to prosper, for you to succeed,
lazima mjue na uelewa kwamba mnakiendea kitu gani.
you have to understand what you are going to, what you are ahead of.
Mnavyosema jamani, mimi umri umeenda, mbona siolewi?
When you say that
Kabla hujajua umri wako umeenda na hujaolewa, je, unajua nini maana ya ndoa? Unajua nini unapaswa kufanya kwenye ndoa yako?
do you know what's the meaning of marriage and what's supposed to do in your marriage? When you say that my age has gone too much.
Kitu kingine ambacho kinaweza ndoa yako ikavunjika,
Another thing that makes the marriage to be broken,
magonjwa ya akili.
psychological problems.
Unaweza mtu ukamwona yuko sawa,
You can see a person that's okay,
ukaanza kuishi naye,
and you start living with him or her.
unamwona mtu hayuko sawa.
Then you see that person is not okay upstairs.
Sometimes unaona kwamba hata mtu yani anakuwa na ukatili uliopitiliza. Great.
Sometimes you see the person is too much offensive.
Usikae kimya.
Don't be silent.
Shout it out. Ili mtu aende akapimwe akili yake.
Liongelee kwa wengine, so that that person can be checked upon it.
Akishapimwa na ikithibitika kwamba kweli mtu ni mgonjwa wa akili, ndoa inavunjika.
So that the psychological problem can be proved for the marriage to be broken.
Lakini kingine, ukatili. Ukatili ndani ya ndoa.
Offensive inside marriage.
Kupigwa, kunyimwa chakula.
Being humiliated, not being given food.
Hilo ni.
Oppression.
Lakini kingine pia
Another thing,
kukosa ndoa yenyewe. Na yenyewe pia ile huwa tuna determine kama ni ukatili.
not giving other ones the desires.
Kwa hiyo na yenyewe pia inaruhusiwa ndoa kuvunjika.
So marriage is allowed to be broken.
Kwa hiyo jitahidini sana kutokuwa na stress.
So don't have stress,
Maana inaweza ikapita hiyo mwaka mzima afu ikakukuta hii.
because it can pass a year and that thing has happened to you.
Lakini kingine tunaenda kuangalia kwenye umiliki wa mali.
Another thing, in possession of property.
Hapa ndipo watu wengi sana, na leo mama zenu na dada zenu wanalia kwenye kipengele.
Here's the place of which a lot of people cry because of this stuff. This section.
Nisingetamani mmoja wenu leo hapa ambaye yupo
I wouldn't
kesho akalia kwenye kitu hiki.
like wherever the person in this place to be encountered by this thing.
Please.
Tafadhali.
Na hili jambo taliongea sana kwa watoto wa kike,
This thing, I talk to the ladies
kwa sababu nyie ndio ambao linawapata.
because this is the one mostly encountering you.
Katika section 60,
Katika kipengele cha 60,
nisome hicho kifungu cha kwanza Joni.
subsection number 1.
60, presumption as to property acquired during marriage. Sub A, paragraph A, in the name
Kipengele cha kwanza cha ugawanyishaji wa mali kati ya wanandoa.
where during the subsistence of a marriage any property is acquired, A, in the name of husband or the wife, there shall be a irrefutable presumption that The property belongs absolutely to the person to the exclusion of his or her spouse.
Hapo anamaanisha hivi kwamba mnaponunua mali
It means that when you buy a certain property,
pale ambapo mmeoana,
when you are married,
kwa mfano mkanunua kiwanja, sivyo?
for example, when you buy a plot of land and you build a house,
Mkajenga nyumba, alafu kiwanja kaandikwa jina la mwanaume,
and then a plot of land is being written by the name of the man,
mkanunua cha pili
you buy the second plot.
liko jina moja la mwanaume.
The second name, the same name, the man.
Sisi kisheria tunaamini kwamba hivi kile kiwanja na ile nyumba ni ya mwanaume,
According to the law, we believe that that plot of land plus the house belongs to the man.
hadi wewe uje ututhibitishe kwamba jamani,
Until when you come to give the evidence
moja wa hili,
that was among of this.
na hadi unapata,
And until you get it,
you must have evidence,
lazima uwe na ushahidi.
lazima uwe na mashahidi. Sasa ili kutuondolea hiyo,
To get rid of this,
mnaponunua kiwanja
when you buy a plot of land
au hivi ambavyo yani chochote kile ambacho cha thamani, sawa, andika jina lako na jina lake.
or any precious property, write your name and his.
Please, asikuweke wewe kuwa shahidi.
Don't
Shahidi sio mmiliki.
make him make you.
Mmenielewa? Shahidi sio mmiliki. Shahidi wewe umeenda kushuhudia kwamba mume wako ananunua, lakini wewe you are not part of.
Wewe sio sehemu ya.
Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja sema jamani, pale nilisaini, ulisaini sawa, lakini wewe as a witness is not the owner.
So it's not possible that you say, I signed. Wewe ulikuwa ni shahidi tu, lakini sio mmiliki.
Mama zenu wengi sana wanalia, kesi hizi mahakamani ziko nyingi sana.
A lot of mothers cry. This kind of cases are a lot in the court.
Hadi uje upate haki yako
Until when you get your right, you must have witnesses.
lazima uwe na mashahidi, na mashahidi wenyewe saizi wengine wanakataa, labda ni ndugu wa mume wako,
And other witnesses refuse because they are their friends or relatives of their husband.
ni marafiki zenu wa karibu, wanaogopa kuharibu uhusiano. Kwa unashangaa, yani unapata kitu asilimia ndogo, lakini kumbe wewe ndo ambao ulikuwa ndo the owner.
So you can be astonished by getting a very small percent while you're the owner. Ni mmiliki.
Lakini katika hili sitegemei hili lije litokee huku kanisani, lakini
So I don't expect this to happen in the church.
in case kama itatokea au kama kuna mtu ambaye unamjua anapitia hiyo situation,
But in case it happens, or you know a certain person passing through that situation,
utakuta labda yeza baba labda na okay,
you find maybe the father or mother have separated.
kwamba
Kutengana
is not a divorce.
sio kuachana.
Ukiseparate, when you separate,
Mkitengana, the man,
umhudumie mke wako
you man have to take care of the wife
kwa mavazi,
in attire,
kwa chakula
for food, in terms of food,
na yeye mwenyewe.
and in herself.
Kwa hiyo kuondoka nyumbani kusema mimi huyu mwanamke amenichosha, let me go out,
So leaving home, mpaka unasema natoka nje,
responsibility ya wewe tunza familia ni ya kwako baba.
jukumu la wewe of you taking care of the family is upon you, father.
Na kama mimi mwanamke nimetoka nikasema huyu mwanaume ananichosha, nikaondoka ile nyumba yetu,
And if you, the woman, has left the house and saying that the husband makes you tired,
mimi na wajibu wa kumtunza
you are responsible of taking care of the husband.
kwa sababu tumeseparate, we did not divorce.
Kwa sababu mmeachana, kwa sababu ya kutengana, bado hamjaachana.
Soma section 63.
Soma kipengele 63.
Duty to maintain spouse.
Majukumu ya kumhudumia mwenza.
Unaona? Utahudumia tu. Na hizi wengi waga hawajui.
A lot of them, they don't know that.
Utakuta kuna mwingine pia anaacha mke na watoto,
And the other one leaves their wife and the children and goes other ways.
unaenda pembeni. Una wajibu wa kuhudumia.
You have the responsibility of taking care of them.
Na kama hahudumii,
And if you're not taking care of them,
yule mwenzako ana wajibu ya wewe kukushtaki.
your spouse has the duty,
Kwa hiyo nakupeleka mahakamani, nakushtaki,
so can take you to the court.
na nikiwa niko vizuri na wakili mzuri utanilipa hadi ile miaka ambayo watoto wako nilikuwa nawatunza.
And if I have a very good advocate, you can pay me for that.
Na utanilipa na mimi.
And you will pay me.
Sababu lakini pia
Also,
wanasema mke
we say the wife
anao uwezo wa kuuza
has ability of selling
mali ya mwanaume yoyote isipokuwa tu ardhi na nyumba, ila iwe kwa ajili ya matunzo ya watoto.
the property of the man, any man.
Mnanielewa ndugu zangu? Mnavyoingia kwenye ndoa.
When you enter the marriage,
Sasa mimi nawafundisheni hapa, msaidie sasa kule sasa. Tunapunguzaga kidogo, sawa? Tunapunguzaga kidogo. Yaani kama wewe mwanaume atunzi, unajua babako sisi hatutunzi, sivyo?
if you, the man doesn't take care of the family,
Bwana, sisi baba yetu sisi hatutunzi baba yetu. Lakini baba ana gari.
but the man has car,
Sisi tunalala njaa.
but we starve food for food.
Unaambia mama yenu anakamata gari anauza, matunzo ya watoto.
The mother can take their car and sell it so to take care of the children.
Ila sasa
Now,
Joji wasomee iko katika section 64.
soma kipengele 64.
Kwa hiyo sio mali tu, anaweza kwenda hata benki akakopa, ila kwa jina la mwanaume.
Not only property,
Nenda kukopa kwa jina la nani? La mwanaume. Kwa hiyo
but she can go to lend money from the bank by the name of the man.
wadogo zangu, nawaambia siku nyingine, yani sikiliza, usipotunza watoto siku nitakamata gari hiyo.
In the name of the man. So my youngs,
Siku nikuta CRDB una mkopo, unatakiwa kulipa.
you can find one day in CRDB you have a debt.
Sheria imesema
The law has said,
64.
Yes.
kipengele 64.
Sub 1. Presumption of wife's authority to pledge her husband's credit. Subject to the provision of subsection 2 and 3, a wife is presumed, unless the contrary is proved, to have authority to pledge her husband's credit or borrow money in his name, or use any of his money which is in possession of under her control, or convert his movable property into a money and use the same so as a credit of all money is required for the purchase of necessaries for herself and the children of the marriage, appropriate to the husband's means and way of life.
Asante. Umesikia?
Thank you. Have you heard?
Yaani una haki.
You have the right
Unaenda kukopa kwa jina lake, unauza gari lake, uza furniture, watoto wale.
to lend the money in his name or car,
Alafu akija akirudi, kwa nini?
sell furniture or cars, so that the children can eat.
Naambia baba, ulitunza watoto? Hela ulitoa? Ila sasa hizi wengi hawajui. Kwa mama zenu kule nyumbani na dada zenu wanaoteseka, unawaambia,
But a lot of ladies don't know this.
mnawashtua kidogo,
So I should tell them about it.
ila kwa hekima, sio kwa vurugu.
But in wisdom.
Sasa kwenye kipengele cha ndoa, kwenye hayo nimewapitisha ili muweze kuona nini maana ya ndoa, umri wa kuolewa, unatakiwa ufanye nini kwenye ndoa, lakini nini majukumu ya mwanamke na mwanaume kwenye ndoa,
In this section of marriage, I pass through to make you understand the meaning of marriage, what you do in the marriage, or the responsibilities of the spouses in the marriage.
nini ukifanya unaweza ndoa ikavunjika,
What one happens, the marriage is allowed to be broken.
nini ukizembea mwanamke anaweza akasimama kwa ajili ya kutetea familia yake. Amen. Sasa twende kwenye mahusiano ambayo saizi ndo wengi mko hapo.
Okay, we are looking about the section of law of marriage.
Somee section 69.
Kipengele
69.
69.
Right to damages for breach of promises of marriage. Subsection 1. A suit may be brought for damages for the breach of a promise of marriage made in Tanzania, whether the breach occurred in Tanzania or elsewhere, by the aggrieved part, or where That part is below of the age of 18 years by his or her parent or guardian.
Okay, thank you. Ni hivi kwamba
It's like this, that
mimi umeniahidi
you have promised me that you marry me.
kwamba unanioa. Nimekaa na wewe uchumba mwaka wa kwanza.
I stayed in courtship with you in the first year, second year,
Nimekaa na wewe uchumba mwaka wa pili. Nakaa uchumba naye mwaka wa tatu.
courtship third year, fourth year.
Mwaka wa nne unatangaza ndoa, unaoa mke, unaoa mtu mwingine.
You announce for the marriage, then you marry another person.
Nina haki ya kushtaki baba. Yaani nakushtaki na unatakiwa unilipe.
I can take you to the court and you're supposed to pay me for that.
Yaani hiyo kwa mwanamke na kwa mwanaume.
This can be for man or woman.
Wewe mimi umeniaminisha kwamba mimi ndo mchumba. Sio?
You have announced me that I'm your fiancé or fiancée, that you marry me.
Baby mimi you sawa. Nimekaa mimi nimejitunza sawa. Nimekataa mimi wachumba wengine sawa.
I've refused other ones for the first year, the second, the third, the fourth, the fifth.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, unaniambia mimi unitaki? Ah, wewe subutu.
Sixth, you're saying that you don't want me anymore.
Tunaenda kulipana kidogo.
You're going to pay me.
Na kushtaki.
I'm going to take you to the court.
69.
Kipengele 69, Section 69.
Yaani nakushtaki. Lakini fungua penal code. Section 163. Yaani mimi umeniaminisha mtaani kote huko napita. Wanajua jamani yule mchumba wa nani?
You have made me believe
Labda yes. Bwana yule mchumba wa John. Sawa, mimi mume wangu John.
about you in all the street know that I'm your fiancé.
Alafu from nowhere unani wewe na kushtaki miaka 10, kufungwa kifungo miaka 10 nikithibitisha.
There. Then from nowhere you just leave me. You'll be in jail for 10 years. I take you to the court and be in jail for 10 years.
Sijui kama unaelewa. Seriously. Jojo asomee section 163
Section 163, fraudulent
ya penal.
103.
pretense of marriage, katika sheria ya makosa. A person who willful and by fraud causes a woman who is not lawful married to him to believe that she is lawful married to him and to cohabit or have sexual intercourse with him in that belief commits an offense and shall be liable to imprisonment for 10 years.
Yeah. Wewe unaniaminisha. Ninakaa nasema kwamba jamani kweli mimi ni mchumba fulani.
When you show me that I'm your spouse,
Eh? I'm wife to be of somebody.
ni mke mtarajiwa wa mtu,
Alafu unaniacha wewe. Ah.
then you just leave me like that.
Tu. Na kushtaki.
I take you to the court.
Tugawane kwanza kidogo majengo ya serikali wanasema. Wakati huo mimi tulikiwa madripu Muhimbili, wewe unaenda nani Segerea. Tunagawa majengo ya serikali. Jamani, mnaelewa lakini?
Do you understand?
Mnaelewa lakini?
Do you understand?
Mkikuta watu ambao wanajua hivi vitu,
When you find people who know this, when you find people who know these things,
mkijua watu ambao wanajua hivi vitu, wengi sana mtaumizwa.
a lot of people be hurted.
Lakini shida kwamba nini? Wengi hawajui. Wengi hawajui sheria.
But the thing is that a lot of people don't know that, don't know the laws.
Umekaa umetumika, sawa ndio. Wewe ulikuwa sio mlokole. Umeenda umetumika huko, umetumika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba.
You have been used for the first year, second, third, to seventh.
Uje kusikia huko mwenzako anaolewa. Afu umeachwa hapo nyumbani.
You're going to hear another person is going to be married.
Unakaa unalia. Unalia nini?
Then you start crying. What do you cry?
Mwanaume haogopi machozi ndugu yangu. Simama kung'uta kamshtaki, mburuze mahakamani huko.
A man is not scared of tears. Stand and go to and take him to the court.
Tumeelewana?
Do you understand? I've understood.
Bado. Lakini pia
Also,
kuna kitu kidogo hapo nyuma nilikiruka.
there's something that I skipped, that you're married,
Mpo kwenye ndoa, mmeshaolewa, sawa? Mpo kwenye ndoa. Alafu nasikia kwamba bwana wewe, mume wako huko ana mdada
Then you hear that your husband has another person, another lady, is bringing you problems.
anakuletea, usigombane naye.
Don't fight him.
Sawa?
Heard me?
Utajichosha. Tafuta hela mtaji.
Getting tired.
Unanisikia? Tafuta hela mtaji.
Take the capital.
Sasa tunapataje hela ya mtaji?
How do we get the capital?
Ukienda ile kwenye sheria ya ndoa section 72 inasema hivi,
Kipengele 72 of the law of the marriage.
una haki ya
You have the right of taking the man to the law, to the court. Any person
ambaye una uthibitisho kwamba anatembea na mume wako au na nani, na mke wako, alafu unadai fidia.
that you have the evidence that is with your husband or the wife,
Ndio hela ya mtaji inakopatikana hapo. Wewe unakaa nyumbani unalia, tafuta hela ya mtaji.
then has to pay you for that.
Unaenda fidia.
You take him to the court, him or her to the court, then you should be paid off.
Unanielewa? Fidia yenyewe fidia ndogo. Unadai fidia ya maana, unapata hela mtaji. Unapeka hela kule, unapambana, unadai hela ya maana, unapata mtaji.
You get the capital through that.
Sawa? Joji, labda unakuwa hawaamini, wasomee section 72 ya Marriage Act.
Wasomee kipengele 72.
72, right to damages for adultery. Subsection 1. A husband or wife may bring a suit for damages against any person with whom his or her spouse has committed adultery.
Tumeelewana?
Have you understood me?
Tumeelewana?
Have you understood each other?
Mimi nimemaliza.
I've completed.
Yes, tumerudi tena. Mimi na imani umejifunza kitu kizuri sana juu ya somo letu ambalo alilipa jina kuwa umuhimu wa sheria ndani ya kanisa. Mungu ndiye mwanasheria mwenyewe, sawa sawa na Mambo ya Walawi 19 mstari ule wa 37 unasema kuwa zishikeni sheria zangu na hukumu zangu na kuzitenda, mimi ndimi Bwana. Lakini pia akatupeleka pale katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 40, lakini pia pamoja na kitabu cha Mathayo 7:24 pia unaelezea juu ya sheria. Hivi vitabu vyote vinaelezea kuwa Mungu ndiye mwanasheria mwenyewe. Lakini pia akatupeleka katika vile vipengele ambavyo amevizungumzia. Vipengele vilikuwa ni vipengele vinne. Cha kwanza kilikuwa ni ndoa, cha pili mahusiano, cha tatu ni kazi, lakini pia cha nne ni tabia binafsi. Tukianza kipengele cha kwanza ambacho ni ndoa. Akazungumza pale Mwanzo 1 mstari wa 27, kama unavyoona hapo chini unaeleza juu ya habari ya Mungu kuumba ule uumbaji wake, alimuumba mwanamume pamoja na mwanamke. Lakini pia akazungumzia kuwa ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume na kuanzia umri wa miaka 18. Lazima uwe umefikisha umri wa miaka 18 ili uweze kuolewa ama kuoa. Lakini pia ndoa hailazimishwi. Ndoa ni ya mtu binafsi. Mtu binafsi kuamua kwamba okay, mimi sasa umri wangu umeshafikia ule umri wa kutaka mimi kuolewa. Basi hivyo hakuna anayekulazimisha, unaweza ukaenda mwenyewe kwenda kuolewa, lakini pia unaweza ukaamua mwenyewe kwenda kuoa. Na haya ndiyo ambayo tumeweza kukuletea siku hii ya leo katika Days Talk, na tumeona mnenaji wa kwanza ametufundisha juu ya habari ya sheria, ametufundisha kuwa kuna vitu ambavyo vinamfanya kijana achelewe au asifanikiwe. Akasema kwamba kitu cha kwanza, vijana wengi hawana hekima, hivyo basi unatakiwa uwe na ile hekima ili uweze kufanikisha mambo yako yote na vitu vyako kuja kuwa bomba zaidi. Hapa ndipo ambapo tunamaliza Days Talk. Tukutane wote kwenye Positive Vibe, ndipo ambapo tutaenda kuburudika kidogo na wimbo fulani kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Yes, na leo tunataka tukasikilize wimbo mzuri kutoka kwa Maskwaya Efatha. Wimbo unaitwa Niko Ambaye Niko. Tena tukausikiliza huu wimbo, tukaburudike kidogo, halafu tutarudi hapa kuhitimisha kipindi chetu cha Domi.
Makofi ya juu. Twende. Come on.
Ikasimama. Israeli aliwapigania wote, wakashinda bila kupambana. Anayeweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Imba pamoja na waimbaji. Oh, yeye ndiye fimbo ya Musa ikagawanyika. Yeye ndiye kinywa cha Joshua likasimama. Israeli wakashinda bila kupambana. Awezaye yeye ni Bwana muweza wa yote. Oh, anaweza. Shujaa, amejivika. Shujaa, anaweza. Nisikie shangwe na vigelegele. Shujaa, amejivika. Tukuze shujaa. Bwana, twende. Bwana, we una gumu gani we? We mama, we baba, kijana, mtoto, we kaka. Bwana, una gumu gani we? We dada, we mama, kijana, we kaka, mtoto. Bwana, jina lake Yesu. Elelele. Bwana, jina lake Yesu. Oh, jina lake Yesu. Yeye ndiye. Imba pamoja na waimbaji kwamba ni yeye alisema wana wa Israeli wakashinda. Ni yeye alisema kwa kinywa cha Joshua, hey, jua likasimama we. Hey, Israeli, hey, wakashinda bila kupambana. Aweza, yeye ni Bwana muweza wa yote. Kwa mara nyingine tena, yeye ndiye fimbo ya Musa ikagawanyika. Yeye ndiye kinywa cha Joshua likasimama. Israeli wakashinda bila kupambana. Anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu yeyote hawezi kufanya. Yeye ni Bwana. Anaweza.
Tunahitimisha kipindi hiki cha Domi, na nikwambie tu mwanzo ulikuwa na MC Kuse, lakini pia kwenye Daily Talk hapa ulikuwepo na mimi, na tumeona na tumejifunza pia juu ya semina hii ya vijana. Tulikuwa na mwanasheria. Sisi kama vijana ni namna gani tuwe na hekima, lakini pia tuzijue zile sheria ambazo ni muhimu sisi kama vijana kuzijua. Na mwisho wa siku tumepata vibe, na vibe hili limetoka kwa vijana wa Maskwaya. Wimbo mzuri sana huu, na imani umeburudika na umebadilisha siku yako imekuwa njema sana. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu mimi naitwa Vace Edward. Tukutane tena Ijumaa nyingine tulivu, ili tuzidi kukumbushana ni namna gani tumche Muumba wetu siku za ujana wetu. Bye bye.